Kumbuka ndugu yangu, tunaishi kwenye dunia halisi, dunia halisia kabisa. Na Yesu alikuja katika dunia hii halisi. Alikuja kwake walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa tunaishi kwenye dunia halisi. Yesu alikuja katika dunia halisi. Yesu alipigiliwa katika msalaba halisi, msalaba wa Kirumi. Aliteseka kihalisi, alipigwa mapigo mengi ya ajabu na kuvuja damu halisia kabisa, kihalisi. Akafa, akafufuka siku ya tatu katika dunia hii hii halisi. Akatupa wokovu halisi ambao unatupa tumaini halisi. Hivyo ndugu yangu, hakuna kitu chochote ambacho ni hadithi za kufikirika. Yesu ni halisi, wokovu wake ni halisi, uzima wake ni halisi, tumaini la uzima ni halisi, kwa kila kitu ni halisi. Na hukumu ya Mungu ni halisi, jehanamu ni halisi, vyote vipo katika uhalisia. Nimekupa njia mbili, chagua leo, lakini nakushauri uchague uzima. Mungu amesema, tazama nimekuwekea mbele yako njia mbili. Kuna uzima na baraka, kuna uzima na laana, kuna uzima na kifo, laana na baraka. Chagua hivi leo wapi utaelekea. Ndugu yangu nakushauri, bora uchague uzima. Mungu ameweka njia mbili katika dunia hii yote, na dunia hii yote na miaka yote ambayo tunaishi hapa duniani ni miaka michache sana, ni miaka ya kufanya decision au ni miaka ya maamuzi, ni mahali pa maamuzi. Na ndio maana unaona hakuna mtu ambaye amefikisha siku 50, 50,000 hapa duniani. Ukijumlisha tu miaka yako uipige uizidishe kwa 360, huwezi ukakuta kama umefikisha siku 50,000 tokea ulipozaliwa. Kwa hiyo nakushauri, tuna muda mchache sana wa kufanya decision making. Watu wana siku 20,000, siku 30,000. Chukua miaka yako. Ukimkuta mtu mwenye miaka 50, zidisha miaka 50 na 360 uone kama zinafika hata siku 60,000. Hazifiki. Hazifiki hata siku 60,000. Hivyo ndugu yangu, mahali hapa ni mahali pa decision making. Hivyo nakushauri, chagua uzima ndugu yangu. Chagua baraka, chagua wokovu. Wokovu wa Mungu ni halisi. Neema ya Mungu ni halisi. Upendeleo, neema ni upendeleo. Tumepata upendeleo, hatukustahili, tumepata upendeleo. Upendeleo wa kwenda mbinguni, kwenda kuishi na Mungu ni upendeleo. Maana tulishahukumiwa sisi, tulishahukumiwa adhabu ya kifo na kutengwa na Mungu milele. Lakini Mungu ametupendelea, ametupa uzima bure, ambayo ni plani B ya Mungu ya mwanadamu. Baada ya haya ni hukumu, baada ya kifo ni hukumu, ni kutengwa na Mungu milele. Baada ya maisha haya kuna hukumu. Hiyo hukumu ndio ya kumfuta mwanadamu milele ambaye amekataa wokovu wa Mungu, amemkataa Yesu. Dhambi kubwa sio uzinzi, dhambi kubwa sio wizi, dhambi kubwa sio uchawi, dhambi kubwa sio uganga, dhambi kubwa sio matusi. Dhambi kubwa kupita zote ni kumkataa Yesu ambaye anaweza kukuokoa na uzinzi na wizi na uganga na kila kitu. Mkubali Yesu, yote yanawezekana kwake, vyote vinawezekana. Nadhani ka ujumbe kafupi nitaka ni share na nyie leo. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Okay.